Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameamua kukifanya Rayvanny. Ni kitu ambacho kidogo kimeshangaza watu wengi sana, lakini ndo hivyo tena, wanasema kwamba penzi kikohozi kukificha hukiwezi. Yani kitu ambacho kimehappen bwana kinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani mtu mzima Rayvanny amekuwa na maamuzi fulani hivi ambayo moja kwa moja yanaonyesha jinsi gani alivyokufa kaoza kwa binti wa Kajala Masanja, namzungumzia Paula. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Rayvanny bwana ni kwamba yuko ameamua kutokea alivyoamua kwamba kuweka mahusiano yake public kuwa na Paula. Ni kwamba sasa hivi tunaona kabisa kwamba kila kitu kiko wazi, na pia vile vile tunaona kabisa jinsi gani Rayvanny anavyoonyesha mahaba yake kwa Paula, maana wamekuwa wakiposti picha mara kwa mara, yani kila siku wamekuwa ni mwendo wa kuweka picha mitandaoni kwa kuonyesha watu kabisa kwamba jinsi gani wanavyopendana kiukweli. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ambapo sasa hivi hapa bwana, ukipita katika page nyingi sana sasa hivi utakutana na hizo posti, lakini ukiachana na hilo ni kwamba Rayvanny bwana ameibua jipya baada ya kuahidi ya kudai kwamba hawezi kusubiri kumuoa Paula. Yani kwamba kwa sasa hivi kuoana bado michakato ndio wako katika hiyo michakato, lakini kiasi kwamba yani ana kama kimuhemuhe hivi tunaweza kusema kwamba kiasi kwamba hawezi kabisa hata kuvuta subra kumuoa Paula wa Kajala. Sasa hicho kitu bwana ni kwamba baada ya Rayvanny kufunguka kuhusiana na hiyo issue ya kumuoa Paula, ni kwamba BABALEVO amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kumshauri Rayvanny. Sasa ushauri wa BABALEVO kidogo umeshtua watu, lakini ukiachana na hilo ni kwamba pia vile vile Paula naye pia alikuwa aliwapa nafasi mashabiki wake, ambapo aliwapa nafasi mashabiki wake wamuulize maswali na yeye alikuwa anajibu katika Insta story yake, ambapo swali ambalo mmoja wapo kati ya maswali ambayo alishawahi kuulizwa ni kwamba watu walimuuliza, je, Paula amechaguliwa chuo gani? Alijibu moja kwa moja Next Level Music. Kwa hiyo hili ni swali ambalo Paula amekuwa akilijibu sana, kwamba akiulizwa kwamba umechaguliwa chuo gani, sana sana yeye huwaga anasema kwamba amechaguliwa Next Level Music, akiwa anamaanisha ile kampuni ya lebo ya muziki ya Rayvanny ndio huko anaposoma. Sasa hii imekuwa kama vile anawajibu kama vile kukomesha na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna swali lingine ambalo aliulizwa hapa Paula kwamba unajua uchungu wa mume wewe, ila muonee huruma Faima, mrudishie mume wake. Yani wanamaanisha kwamba Paula arudishe mume wa Faima, yani Rayvanny, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Faima ndiye baby mama wa Rayvanny, wamezaa mtoto mmoja anafahamika kwa jina la Jaden au Jaden Vani, huyo ndo mtoto wa Rayvanny na Faima. Sasa watu wamekuwa wakimshutumu sana Paula kuhusiana na issue ya kwamba amemuibia mwanaume Faima. Sasa yeye Paula ameuliza kwamba cheti cha ndoa please. Ameuliza, amemaanisha kwamba Rayvanny hakuwa mume wa mtu, hawakuwa na cheti cha ndoa, yani yeye na Faima hawakuwa wamefunga ndoa. Ukiachana hilo sasa, tukirudi katika ile point ya BABALEVO kumshauri Rayvanny kuhusiana na issue ya kumuoa Paula, ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa BABALEVO ameposti picha inayomuonyesha pale Rayvanny, kisha akaandika kwamba hiyo ni baada ya Rayvanny kusema kwamba anataka kumuoa Paula. Ni kwamba ni hawezi hata kusubiria kufunga ndoa na Paula. BABALEVO amekuja akamwambia Rayvanny, akaposti picha yake kisha akaandika post, akaweka caption ambayo inasomeka hivi: dogo, hapana kuoa haraka haraka kama mtu aliyechanganyikiwa, unakimbilia wapi? Amemuuliza, kisha akasema no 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 kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, akasema kwamba tulia kwanza mdogo wangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya BABALEVO ambaye ni mmoja kati ya wapambe wa timu ya WCB hususan Diamond Platnumz yeye mwenyewe. Na BABALEVO amekuwa akizungumza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny na Paula, akidai kwamba Paula amelipiwa ada, anasomeshwa na Rayvanny, na pia vile vile wametoa mpaka barua, lengo ni hilo kuoa. Sasa ameshangaza watu kidogo baada ya BABALEVO kuja kuandika kwamba kuja kuandika na kutoa ushauri kwa Rayvanny kwamba atulie, asubiri kwanza, aache kukurupuka kutaka kumuoa Paula. Sasa Rayvanny amekuja akajibu hii posti ya BABALEVO. Rayvanny akaja akajibu akaandika kwamba bwana naoa niache.
Na hayo amekuwa ni majibu ya Rayvanny kwa BABALEVO kwamba yeye ameamua kuoa na BABALEVO amwache kabisa Rayvanny. Hicho ndo kitu ambacho yeye ameamua. Sasa kabla sijakusomea comment kuhusiana na hiyo situation nzima, nataka nikwambie kuna kitu tena kimetokea leo, kwa sababu leo kupo kuna show kule ya Diamond Platnumz, Diamond, Rayvanny, Mbosso, Kuendelene na yani in short ni kwamba wakina Zuchu wote walikuwa Morogoro katika tamasha ambalo limeandaliwa na Babu Tale ambaye ni mbunge wa kule Morogoro. Tamasha hilo limepewa jina la na linaitwa Waukae Festival. Ni kwamba kule bwana Rayvanny naye pia alipata nafasi ya kwenda kuperform. Sasa Rayvanny baada ya kuperform tu akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo waandishi moja kwa moja wakamchomekea faster kabisa lile swali la kuhusiana na yeye kumuoa Paula, ambapo Rayvanny bwana amelikwepa hilo swali na amefunguka vitu tofauti kabisa, akiwa amedai kwamba hawezi, ile swali la yeye mwenyewe kusema kwamba hawezi kusubiria ndoa yake. Ni kwamba Rayvanny bwana amefunguka na kudai kwamba hiyo issue watakuja kuizungumzia tu. Msikilize.
No, sometimes tunaposti, si unajua, so nafikiri ikifika right time watu wataona, so yeah. Ni feeling gani ambazo ulikuwepo nazo wakati unaposti ile kitu? Labda ulikuwa unawaza kitu gani? Maswali yako bwana.
Yeah, so hayo yalikuwa ni majibu ya Rayvanny baada ya kuulizwa na akadai kwamba sometimes huwaga tu anaposti. Kwa hiyo ina maana kwamba Rayvanny kama huwaga sometimes yeye huwaga anaposti baada ya kuulizwa swali hili, yani amebanwa kidogo hapa na waandishi wa habari, ina maana kwamba kile kitu ambacho alichokuwa amekiposti alikuwa hajamaanisha, yani aliposti tu kama kuposti. So hiyo ndo maana ambayo iliyoletwa hapo na Rayvanny, na watu wameshangazwa sana kuona kwamba Rayvanny kama vile amemkataa hivi au amekanusha ile issue ya kuoa na kudai kwamba alikuwa tu ameposti, au kwa design moja au nyingine itakuwa labda amekaa vizuri na BABALEVO, BABALEVO akamweka sawa kuhusiana na issue ya yeye kukurupuka kutaka kuoa. Sasa kuna watu hapa wamesema kwamba Chloe Marie amesema kwamba kwani mashemeji wapo wangapi na shemeji yupi? Mtu mwingine amesema bwana Rayvanny unaboa, wewe unaitwa Modesta Matayo. Kuna mtu mwingine anasema bwana sura yako na nywele zako ni kama vumbi vile. Kuna mtu amesema mbona kama umelewa. Kuna watu wameshangaa sana ni Rayvanny kuandika hiyo issue ya mara tu amegaili, na hiyo ni baada ya mtu mzima huku BABALEVO na yeye pia kumzungumzia kwamba aache kukurupuka kuoa, kwa sababu aliamua yeye mwenyewe Rayvanny aliamua kwamba anataka kumuoa Paula. Sasa huyu hapa anaitwa Dizania underscore TZ amesema kwamba bwana dawa imeingia, mwache aoe. Kuna mtu hapa anaitwa Official Skyly amesema bwana kama nani yeye abaki kuwa chawa wa Diamond, aachane kabisa na Rayvanny. Huyu amekuja kumchana hivyo BABALEVO. Kuna mtu hapa anasema bwana hapa BABALEVO ameongea ukweli, huyo ni Major 2021. Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa tofauti tofauti. Kuna mtu hapa amesema amekuja akasema kwamba bwana Methali 27:22 wanasema kwamba hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kiunoni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. So ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation ya Rayvanny kutaka kuona BABALEVO kuja kumkanusha kwamba asioe? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukilike, tukishare, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.